Bwana Kigelegele, mambo vipi?
Yanga yetu pila pasi kama Barcelona mnaijua, kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua, tawambia makapi kapi Yanga ndoto twakishua mama na undo mwaka wa kisasi Yanga yetu kuinyanyua, tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu tambera mabasi. I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga, nyanga nyanga, raha na ziendelee. Tunasemaje? Yes, baada ya ile 5-5, mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa 5-5, mwendo wa ngapi ngapi? 5. Mechi tatu goli 15. Wacha masiara. Wewe utapata wapi timu kama Young Africans kwa hapa Afrika, ndani ya Afrika na nje ya nchi? Mataifa yote yanatetemeka yakisikia Young Africans. Wewe nani? Baba kaka, Raha.
Kaka, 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 kaka. Neno la kwanza nimekusalimia. Hujaitikia salamu yangu.
Tunasemaje Yanga hii? Yanga unapocheza ni kama vile unaona kina Manchester City, kama unavyoiona kina Barcelona kama alivyosema yule Ose. Na hiyo Barcelona unayosema ni ile ya Xavi na Iniesta, you know what I'm saying? Xavi na Iniesta ile ndio Barcelona ambayo ndio ya Yanga. Yanga hii unayoiona sasa hivi. Pira tunalopiga ni pira kombe la dunia chini ya mwongozaji Miguel Gamondi. Baba, unaambiwa je, kipindi cha kwanza anachofanya kazi ni ya kuwatoa upepo, kuwatoa pumzi wa timu pinzani. Wakishatema pumzi, tema pumzi, temeshwa pumzi, toa pumzi, toa pumzi. Wakishatemeshwa pumzi kisha kipindi ulimi ndala. Kinachofuata sasa ndio hivyo. Yanaanza kuibuka yale maneno yao sasa, vibonde sio vibonde. Sasa hivi tunakuja na njia mpya.
Kila mtu tunacheza nayo wewe kibonde.
Tunakutoka Yanga inakunyonya kwanza pumzi. Inanyonya pumzi yako kwanza. Yaani inakuwa kama vile tunaila hivi. Wakienda sasa half time wakirudi, mama salala.
Hatari.
Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, acha tuvimbe, acha tutambe. Baba, tunakuja kwenye timu ya taifa.
Kwanza ngoja kwanza kabla ya timu ya taifa kaka. Wewe hivi una furaha? Ligi ikirudi sasa hivi huna hata mchezaji mmoja kambini.
Sasa yani Yanga kama ilivyo ndo, sina hata mchezaji mmoja kwa sababu ya wachezaji zaidi ya 11.
Hata mmoja.
Tuseme wachezaji wote wameitwa kwenye timu za taifa. Wachezaji takriban 12, you know what I'm saying? Aziz Ki, sijui unakuja hapa Diarra, unakuja hapa Aucho, unakuja hapa Gift Fred, unakuja sasa Tanzania ndo balaa, toba ya Rabi mie.
Diarra. Aucho.
Kibabage. Unakuja hapa nani, beki yangu huyu, Jobu.
Jobu.
Unasogea tena Kibwana.
Kibwana.
Sogea sogea Nondo.
Kibondo.
Unakuja hapo unakutana na huyu askari jeshi kamanda nani huyu hapa.
Mudathiri huyu.
Mudathiri twende. Mudathiri si ndio nani, si ndio Zanzibar Finest wa sasa hivi?
Si ndo alikuwa soja?
Soja si nani huyu hapa ndugu yangu huyu Tolu naye Baka.
Kaka.
Baka.
Wote na maji.
Wote zaidi ya wachezaji 11. Yaani timu nzima imeondoka imeenda kwenye timu ya taifa ambapo na reserve ya timu first 11 na reserve hawa wawili, unapata timu ambayo inacheza na unawazidi na hiyo timu inacheza na inashinda, sio kama wale kina Tikayose, si Tikayose.
Wawili. Wawili.
Umeona?
Ila sasa Kitayose ujue amemtoa jasho ujue Singida Big Stars.
Wao watoane nasemaje, watoane jasho wao kwa wao kule.
Tena nyumbani.
Ila unapokuja kwa Yanga sasa, huo ndio ukanda mwingine. Yaani Yanga sasa hivi. Wewe hapo wewe sio Yanga wewe. Ila ukiambiwa kesho unacheza na Yanga, huu mwili wote pururu.
Mnanyonya.
Pururu, yaani mwili wote unakuisha, unapata stress kesho unaenda kucheza na Yanga, hulali. Sasa
Bwana, timu ya taifa kwanza ime kutafuta alama moja tu tufuzu AFCON.
moja tufuzu. Yes.
Unaiona?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kizazi hiki ambacho nakishuhudia sasa hivi. Ambacho kina uchu na mafanikio. Wao ndio wamepambana mpaka leo hii. Tunahitaji moja tu kutuwezesha sisi kwenda AFCON kimataifa zaidi Tanzania kama Tanzania. Kwa hiyo niwaambie tu timu yetu ya taifa, mmeshakula ng'ombe mzima. Sasa kamkia malizia, alijimbiaga msanii fulani hivi, sijui shakula ng'ombe mzima basi mkia malizia. Alikuwa nani nani huyo, ndio hivyo wasanii walitambaga na kawimbo kamoja piu.
Kwa hiyo unaziona pointi moja au unaziona pointi tatu?
Mimi naziona zaidi ya pointi moja kwa sababu naziona pointi tatu zote tunaweza kuchukua. So mechi ya ndio maana nikakwambia mechi ya ugenini inakuwa na mambo yake, ila kutumia Yanga sasa.
Waarabu wale lakini.
So kwamba hao wengine wao wa pembeni pembeni walioitwa eti labda na wadharau.
Mbona unaleta utimu tena?
Sasa sileti utimu, yani kupitia Yanga. Yanga unajua kwenye timu yetu Sasa kwenye timu yetu ya taifa si wachezaji wetu wengi ndio wako mle.
Sasa Yanga anaingiaje kwenye timu ya taifa?
Kwa hiyo yani kilichoangaliwa pale ni Novatus ndio nimesema, lakini Yanga ndio yani kwenye vilabu hivi timu iliyotoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ni Yanga Africans.
Kuna wakina Novatus mle wapo. Lakini hawaanzi wote.
So just listen to me what I'm telling you about the national teams.
Twende, twende, twende.
Yes, why is the Young Africans is that you coming here as wachezaji wote hao? Kwa experience walioitengeneza katika michezo yao ya kimataifa iliyopita. Tumeenda mpaka finali ya CAF huko, alafu uje usema hawajapata experience. So kwa kutumia ile experience, ukishatumia hiyo experience hiyo, kocha ina maana hapati tabu. Kwa hiyo wanapokwenda huko ugenini huko kwa Waarabu, sisi tushawazoea Waarabu. Waarabu tunatwanga tu kama maji. Waarabu tumepiga mara mbili kwao huko. Tumempiga Club Africain, tukampiga na huyu tuliyekuwa naye finali alikuwa anaitwa nani?
Huyo USM Alger.
USM Alger. Sasa uone kwamba kuna confidence tuliyotengeneza sisi kama Yanga.
Lakini si Yanga.
Kwa hiyo mchaguzi aliyechagua kuchukua wachezaji wengi zaidi Young Africans, ina maana wana uwezo na pia wana confidence ya kwenda kupambana eneo lolote lile, sehemu yoyote.
Kwa hiyo unaenda kutia chumvi mle.
Kwa hiyo mimi nakwambia pale tunakwenda kushinda. Angalia mechi zote tulizocheza sisi nje, Young Africans zaidi ya mechi nyingi sisi tulikuwa tunashinda ugenini. Tulimpiga US Monastir kwake, US Monastir alishinda.
Huyo huyo alishinda.
Alishinda kwake huko akaja akachezea Club Africain kwenye liwanja sijui wanamuita sijui nani nani watano, sijui Mohamed watano.
Akaja akachezea. Aziz Ki akafanya yake.
Liwanja hilo, lile goli alifunga huyu ndugu
Aziz Ki bwana. Si ile kufuzu makundi?
nachanganya Alger afu nachanganya na Club Africain. Club Africain Aziz Ki. La ya Alger ndugu yetu ile Soda ya Bemba.
Soda ya Bemba kaweka.
Mambo yakawa. Kwa hiyo sisi ina maana kwa hii ule uchezaji tulikuwa tunaucheza kwenye mechi za kimataifa nje ndio unaochangia pia timu yetu sisi kutoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa. Hatuchagui wachezaji tu ili mradi eti tu balance, huko chukua wawili na huko chukua wawili, no. Chukua huko hata kama ni timu nzima beba. Sasa ndio wanacheza vizuri. Safi kabisa. Kwa hiyo kutumia hiyo.
Hispania walitoa wote ikaenda Zambi.
Kwa hiyo sio dhambi, kinachotakiwa ni uwezo. Kwa hiyo wewe pambana. Kama mkipambana wote mkicheza vizuri, timu nzima inaweza kaenda timu ya taifa.
Ili timu ya taifa ikipoteza walaumiwe Yanga.
Wewe hasa inapotezaje? Yaani hapo inapotezaje? Mimi sio muumini wa kuchagua timu kwenye timu ya taifa eti labda niangalie tu Yanga tu. Ninapenda wachukue huku huku na kule, lakini ninachozingatia zaidi ni uwezo. Kwa hiyo uwezo wao ndio uliofanya ikawa vile. Sisi kama Young Africans, na ndio maana Yanga yetu inaitwa Young Africans wapi? Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunakwenda kupambana kuhakikisha tunachukua hiyo pointi moja, tunamtwanga mtu kwake, tuna Tanzania yetu inaenda AFCON msimu unao kuja huo, sijui nani nani huyo. Haya. Kwa hiyo mimi niwaombee tu wachezaji wetu, na waombea kina Novatus, kina nani nani wote, hata kama ametoka Simba, ametoka Namungo, ametoka wapi, wote tunaombea wafanye vizuri, wapambane. Tunapokuwa kwenye timu ya taifa wote ni letu ni moja. Kwa hiyo tunaomba wapambane, tuchukue hizo pointi, tusonge mbele. Sisi kama Young Africans tunakuambia there's no any team can compare with us. Our national team now it is good, yani sasa hivi ni nzuri kwa sababu ya kikosi cha Young Africans kilicho sheheni vipaji vya hali ya juu.
Nimesoma gazeti moja hivi Robertinho wamemtia kwa pani kwa Gamondi.
Haya sasa tufanye wewe
Bwana, mimi nilikuwa na kigelegele.
Sawa.
Nilikuwa na kigelegele.
Tufanye wewe sasa, wewe ndio Robertinho sasa. Alafu ushindanisho na Gamondi.
Siwezi kuwa Robertinho.
Sasa kwa mfano hapa si tunanong'ona, kwani kuna mtu anatusikia?
Hatusikii.
Yani tufanye sasa wewe huyo ndo Robertinho. Alafu ushindanisho na Gamondi.
Nakufunga.
Gamondi
Mimi nakufunga.
Fanya kama unajikuna kwanza.
Kwa si nilikufunga Tanga wewe?
Fanya kama unajikuna.
Si nilikufunga Tufanye mimi Robertinho, nimekufunga Tanga.
Wewe kule amecheza majini wewe. Amecheza majini tu kule. Kule amecheza majini tu. Alafu tulichokifanya sisi tukasema tu kombe lenyewe lile lilotoka msimu huu lipo kama saa ya ukutani, tukawachia tu, acha waende nao. Ndio maana wenyewe acha wapige nalo picha, acha wahangaike nalo, nakwambia hatari.
Bwana huyu maneno mengi sana.
Sisi hao.
Huyu anaitwa Kigelegele. Huyu anaitwa Kigelegele. Mimi naitwa Morris na hii ni
Kishamba Media.
Hii ni Kishamba Media na huyu ni Kigelegele. Waambie pale neno moja tu wa Tanzania kupitia Taifa Stars tutegemee nini? Neno moja tu. Wewe muongeaji sana wewe.
Neno moja.
Moja tu.
Taifa Stars tunashinda goli 2 ugenini. Imeisha hiyo.